Oh, sifa, sifa apewe Bwana, Bwana, maana ametenda mambo makubwa kwetu. Twalitukuza jina lako, twakuinua wewe Bwana, twakusifu Bwana, wewe pokea sifa. Sifa apewe Bwana,
Bariki katika mahitaji yao na katika familia zao. Tunaomba tukiamini ni katika Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Haleluya kanisa. Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5 unasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Mstari wa 8 unasema, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mbarikiwe na Bwana. Asante.
Juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Sema juu ya mataifa yote umeinuliwa Bwana. Yote Bwana. Mwambie Bwana juu ya mataifa yote umeinuliwa Bwana. Juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Sema juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Mwambie Bwana juu ya mataifa yote. Mataifa yote Bwana umeinuliwa. Umeinuliwa Bwana. Umeinuliwa Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Mtakatifu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Kiongozi. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Mtakatifu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Kiongozi. Hakuna kama wewe. Juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Juu ya mataifa yote umeinuliwa, hakuna kama wewe. Mwambie Bwana juu ya mataifa yote umeinuliwa. Mataifa yote umeinuliwa. Hakuna kama wewe Bwana. Umeinuliwa sana. Mwambie tena Bwana juu ya mataifa umeinuliwa. Yote kabisa. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni peke yako tu Bwana umeinuliwa. Hakuna kama wewe Bwana. Imba tena Bwana juu ya mataifa umeinuliwa.
Kuwaza, katika kunena na katika kutenda. Tunaomba Baba ukatusamehe na uzidi kutuponya. Wakati huu sasa Baba ni wakati wa kusikiliza neno lako. Tunaomba Baba ukafungue masikio yetu ya kiroho ili tukaweze kujengeka katika maisha yetu. Tunamweka mbele yako mnenaji ambaye umemwandaa akaleta ujumbe ambao umetuandalia kwa ajili yetu kwa siku ya leo. Tunajua kabisa kwamba kila mmoja ana matatizo mbalimbali, lakini Baba wewe ni msimamizi wetu na wewe ndiye unayetulinda. Tunakuomba Baba uendelee kutuongoza katika maisha yetu na katika neno ambalo tutalipata tukaweze kujengeka. Tunaomba Baba ukatulinde dhidi ya maadui wetu wa kiroho na wa kimwili. Tunajua tuko katika vita wakati wote, lakini tukiwa pamoja na wewe Baba tuko salama. Asante sana Baba kwa sababu utatulinda. Tunamweka mbele yako mtumishi ambaye umemwandaa akanene yale ambayo umekusudia kuyaleta kwetu kwa siku ya leo. Asante sana Baba kwa sababu utafanya hivyo. Tunaomba haya machache Baba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Niwakaribishe nyote katika meza ya Bwana kwa ajili ya neno la uzima. Katika Injili ya Yohana sura ya 15 ambayo tumemaliza kuisoma inasema maneno haya: Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu, tuko tayari kukutafakari neno lako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa utajiri wake na tafasiri toshelevu isiyo na mapungufu ya Roho wako Mtakatifu. Sema nasi Bwana, nasi tuko tayari kukusikiliza, kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amina. Nilipokuwa mdogo sikuelewa maana ya mzabibu kwa sababu nilikuwa sijaona mmea kama mzabibu. Lakini kwa yamkini nilikuwa nafikiri labda ni mkubwa kama mwembe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafakari juu ya mistari hii tunapoangalia mfuasi wa Yesu, sifa zake ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. Yeye wakati huo anaongea kama mtaalamu wa kisayansi wanayemuita botanist, kwa sababu anaongelea mimea. Kwa hiyo anasema mfuasi wa Yesu ana sifa gani kutokana na hii analogy, kielelezo kilicho hai. Cha kwanza anasema mfuasi wa Yesu ana sifa gani huyu? Kuwa mfuasi wa Yesu ni kuongozwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mmegundua, tunasema kuobserve, kuchunguza na kuona. Sijui amerudia mara ngapi kukaa ndani yake. Kaa ndani yangu, akaaye ndani yangu, kaa ndani yangu. Anasema mfuasi wa Yesu, kuwa mfuasi wa Yesu lazima uwe na sifa ya kwanza ni kuongozwa na neno la Mungu. Mstari wa 3 unasemaje ukiuangalia? Unasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Nenda mstari wa 7 uangalie, unasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Kukaa ndani, kuongozwa na neno ni sifa ya kwanza ya mfuasi wa Yesu. Anaongozwa na neno. Kwa maana nyingine, dira yake anapokuwa na tafakari afanye maamuzi ni neno la Mungu. Dira yake anapotaka kukikataa kitu au kukikubali ni neno la Mungu. Kwa sababu hiyo ndiyo yeye ni standard, ndiyo kipimo chake cha kufanya maamuzi, ndiyo kipimo chake cha kufanya mipango na hata kutekeleza mambo mbalimbali, kinakuwa ndicho kipimo chake. Aongozwaye na neno, yeye ni mtu ambaye analifahamu vema neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi ukaongozwa na neno bila kulifahamu vema. Katika Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 17, Paulo anawaandikia Waefeso. Anaanza pale mstari wa 15 anasema, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Mstari wa 17 unasema, mkitaka kufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Na hasemi kwamba itakuwa njia ya kwenda kuangalia video. Hasemi itakuwa kwa njia yeyote ya kwenda pengine kujiweka kwenye mazingira fulani ambayo kwa namna moja nyingine material ataingia. Ni kwa neno la uzima kuyafahamu mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuongozwa na neno, aongozwaye na neno ni kuishi kwa kanuni zile. Ezra sura ya 7 mstari wa 10 inasema, kwa maana hiyo Ezra alikusudia, alidhamiria moyoni mwake kujifunza sheria ya Bwana. Lakini sio kujifunza tu, alipoifahamu akaanza kuifundisha kwa watu wengine. Na sio namna hiyo tu, na namna ya kuishi maisha ya siku kwa siku. Hasemi anaamini hili na kukariri hilo, lakini maisha yake kwa siku kwa siku yana reflect, yanaonesha, yanaakisi. Bwana Yesu asifiwe. Anayeongozwa na neno analifahamu vema. Anayeongozwa na neno yeye anaishi kwa kanuni za neno. Anayeongozwa na neno yeye hapotoshwi. Hawezi akapotoshwa kwa sababu anafahamu. Dr. Luka anaandika Matendo ya Mitume. Anapofika ile sura ya 17 mstari wa 10, anaandika juu ya watu wawili. Anasema, lakini kulikuwa na Wathesalonike na kulikuwa na Waberoya. Anasema Wathesalonike hawakuwa waadilifu kama walivyokuwa Waberoya. Kwa nini anasema ni waadilifu? Anasema ni waadilifu kwa sababu waliyechunguza maandiko. Hata viongozi wenye majina makubwa kama Paulo walipofika mahali hapo, wao walitaka kujiridhisha, hivi kweli anachokisema ndicho kinachopatikana katika waraka huu, ndicho kweli kinachopatikana katika Isaya, ndicho. Wanachunguza na kuverify na kuthibitisha kile kinachosema. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya kuwa mwanafunzi au mfuasi wa Yesu ni kuongozwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa ya pili tunayoiona hapa ni kuzaa sana kwa ajili ya Bwana. Ni kuzaa sana kwa ajili ya Bwana. Sasa ananiangalia hapo Shagihiru na ndevu zake nzito zile nyeusi ambazo ninazitamani mimi kuwa nazo, zilipokuwa mvi nyingi nikaona zinachakaa nikazitoa. Ananiangalia anasema, sasa kuzaa sana vipi tena? Na nilikuwa nimempeleka mama Bugando juzi juzi hapa. Haleluya kanisa. Kuzaa sana kwa ajili ya Bwana. Kumbuka kanisa ni bibi harusi kwa Bwana wetu. Anasema mstari wa 4, uangalie mstari wa 4, unasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, litazaa kwa sababu liko kwenye mmea ambaye ni Yesu. Liko kwenye chemichemi ya uzima, likilishwa. Kama ni hydrogen linaipata, kama ni oxygen linaipata, kama ni hewa ya ukaa inayohitajika ili mmea ustawi, anasema haliwezi kuzaa, kuna kuzaa sana. Lakini ule mstari huo ulikuwa wa 4, wa 5 unaofuata uangalie, akaaye ndani yangu Nami ndani yake, huyo huzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Awe mwanamke awe mwanamume, huyo huzaa sana, ambaye ni mfuasi wa Kristo, yuko ndani ya Kristo, anaendana katika mazingira ya Kristo, ana virutubisho vyote, anaendelea vizuri, mazingira yanamfavor. Bwana Yesu asifiwe. Huyo anazaa sana. Mstari wa 7 uangalie. Anasema hivi, nanyi mkikaa ndani yenu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, mtakalo lolote ombeni, mtakalo lolote mtatendewa. Lakini kuna hiyo hali ya swala la kuzaa sana kwa pale mwishoni mstari wa 8, samahani. Anasema kwa vile mzaavyo sana nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. 3 times, mara tatu katika kifungu hiki. Kuwa mfuasi wa Yesu una sifa gani? Ni kuzaa sana. Unazaa namna gani? Unafika mahali unazaa katika kumtukuza Mungu. Ukifika katika uwepo wa Mungu, unakuwepo katika uwepo wa Mungu, kumwenzi, kumtamalakisha, kumwadhimisha, kumuinua, kumtukuza, kumsujudu. Unabobea katika uwepo wake. Unakuja kushangaa, hivi masaa mawili yameisha, hata mtoto wa kike wa kwako wa kutoka tumboni mwako, hata ndugu aliyeko katika malango yako anajua huyu mtu katika kipindi hiki yuko kwenye uwepo wa Bwana. Lakini akumbuke ni kwa kumtegemea neema na nguvu za Mungu, kwa sababu hata Samueli ameshuhudiwa kuwa mwema tangu utoto wake, lakini tunaambiwa uzee wake watoto wake ndio wanaokula rushwa na wakileta mambo ya ajabu ajabu, na hajatuhumiwa na Mungu. Ni Eli aliyetuhumiwa kwamba hakufanya wajibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tufike mahali tuwe wanyenyekevu, tukijua wafuasi wa Kristo lazima wawe na sifa ya kumtegemea Bwana katika kila eneo wanapokuwa wanafanya kazi zao. Kumtegemea Mungu kwangu tamu kabisa, kukubali neno la nina raha moyo. Ukimtegemea Bwana unakuwa na raha moyoni, kwa sababu hata kama mambo hayaendi vizuri, unajua nitatoboa, kwa sababu nina Mungu aliyesifu wimbo wake hapa. Wakasema huyu Mungu ni mwenye nguvu zote, lakini wakasema ni mwaminifu. Ana sifa ngapi? Mbili. Ana uweza wote, na tungekuwa na muda tungewimba huo wimbo, lakini ni mwaminifu. Kuwa mfuasi wa Yesu lazima umtegemee Bwana kwamba ni mwenye nguvu zisizopingika, lakini ni mwaminifu. Mwaminifu hawezi akakusaliti. Mwaminifu atatenda kama alivyoahidi, hata kama macho yako hayataona katika mwili huu wa sasa, lakini vizazi vijavyo vitayakuta yale uliyoyaomba. Ametenda tena zaidi ya yale uyawazayo na yale uliyoyaomba. Neno la Mungu linasema kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Malizia ya mwisho, sifa ya mwisho hapa anayoisema kwa kifungu tulichokisoma cha mistari 8 ni kupokea majibu ya maombi kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mfuasi wa Yesu ni kuongozwa na neno, kuzaa sana, kumtegemea Bwana, kuishi maisha ya kumtegemea Bwana. Lakini kuwa mfuasi wa Yesu ni kufanya nini? Ni kupokea majibu ya maombi kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Mstari wa 7 umesema, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Sasa hapo ndio kizungumkuti kinakuja. Mungu hujibu maombi ya walio wake tu. Hilo ndio unapaswa kujua. Mungu hujibu maombi ya watu walio wake tu. Mifumo ya wanadamu inafuata mifumo ya kimungu.
Mungu aliweka mifumo yake, akasema wale walio wake. Hivi ninasema sema tu hapa, mwenyekiti. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 anasemaje? Anasema Mungu anawajua walio wake wenye muhuri huu. Ukoje? Anawajua walio wake. Imeandikwa mwenye muhuri hii Mungu awajua walio wake. Na hao ndio hujibu maombi yake. Mungu hujibu maombi yaliyo ndani ya mapenzi yake tu. Mungu hujibu maombi yaliyo ndani ya mapenzi ya nani? Yake. Sio ya kwako, sio ya kwangu. Huwa anajibu maombi yaliyo ndani ya mapenzi ya kwake. Sijui kama mnanisikiliza vizuri. Anapojibu maombi yaliyo ndani ya mapenzi yake, ni kwa faida yangu na kwa faida yako. Kwa sababu akikujibu katika mapenzi yako, unaweza ukapata matatizo. Unaweza tu kupewa kakarama tu kadogo tu ka uponyaji hapa, utatushinda na unakuwa karaha. Anajua utaharibikiwa. Na ndio maana huyu mama ana hekima sana. Mtoto wa miaka 1.5 hampi kile kisu kikali pale, hata wembe. Kwa nini? Na vitu vingine vyote na toi ya 150,000 na yenyewe inaletwa, mbona hampi wembe? Na kitu kidogo namna hiyo. Mungu anajibu yaliyo ndani ya mapenzi yake, na ni kwa faida yako na kwa faida yangu. Wafuasi wa Yesu wana sifa moja, wanapokea majibu ya maombi kutoka kwa Bwana wao, kwa sababu sio hivi hivi. Lakini Mungu hujibu maombi ya wenye imani. Lakini kabla sijafika kwenye imani hapo, huyu mama au baba alipooa huyu mke mzuri, amejishughulisha sana na mambo yake ya ndoa na Mungu, amekosa nafasi. Walipobarikiwa watoto, hata usiseme. Na watoto hakuna hata kamoja kenye degedege. Vyote vinakula lishe vizuri. Na kinanyonya ni kama kanataka kukata chuchu. Imekuwa nayo tatizo. Unajua watoto hawa tunashindwa hata kwenda kanisani. Wewe. Kwani baraka imekuwa balaa? Mungu anajibu kulingana na ambavyo anakufahamu vizuri. Kumbe hata kwa biashara tu hapo kabla akajawa kwa jumla na kenyewe kamekusumbua. Sasa tumeona tukufunga nao wateja, unajua ni kama ninatengeneza maigizo hapa. Kijana wangu mmoja wapo ameacha kazi, alipoacha kazi akafungua biashara. Cha ajabu kabisa, alipofungua biashara kwenda kwake kanisani kukawa kwa shida. Nikaanza kumuona, nikasema nimekuja kukuangalia leo hapa. Moyo wangu unaumia kwa sababu hali yako ni mbaya sana. Nikaenda mara kadhaa ninaongea naye. Siku hizi amerudi kama nilivyomfahamu. Ni kiongozi wa praise kanisani. Ni kiongozi wa vijana kanisani. Anaendelea na mambo mbalimbali. Anaweza kaja nyumbani akawa amechoka, baada anasema kwamba naenda kupumzika. Nani yuko huko? Mungu amenisaidia, nimeshaweka mipango vizuri. Watu wanaendelea huko hata kama mimi sipo. Ifike mahali Mungu anapojibu maombi ni ndani ya mapenzi yake na ni kwa ajili ya utukufu wake na kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi yetu sio ya ATM. Kadi chwa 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 kopo. Maombi yetu ni ndani ya mapenzi ya Mungu. Maombi yetu sio ya matibabu. Najua huyu mtoto leo tumekesha. Nakwambia tunaloweka maji, homa iko juu, unakimbia kwenye matibabu. Na ukishamaliza Malaria iliyokuwa inapandisha joto haimo, UTI haimo. Una haja ya kwenda kwa daktari? Mbona mnaniangalia kama hamnioni hivi? Au kwa sababu nimezeeka zeeka mamikunjo ni mengi? Ninaposema ya kimatibabu ni kwamba kwa Yesu ni uhusiano wake. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Ndicho kinachoenda mahali hapa, na ndiyo maana hata maombi yale siyo ya ubinafsi. Mimi nataka nita unaomba ili iweje? Mungu anapokuja kukubariki, anapojibu maombi yako kwa sababu ya upana, ni kwa sababu anataka uguse maisha ya watu wengine. Mimi nimeomba Mungu na mimi yani nina watoto wa kike tu, mchungaji jamani, na mimi nataka hata ka kiume. Hivyo tu. Kuna sababu nyingine ya msingi ya kimapenzi ya Mungu? Simama mahali ulipo. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyo. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Wafuasi wa Yesu wana sifa zao kutokana na kifungu hiki. Wanaongozwa na neno la Mungu. Wanazaa sana. Wanamtegemea Mungu wakati wote katika maisha yao. Maombi yao hujibiwa na Bwana ndani ya mapenzi yake. Hawa wafuasi wa Yesu wanamtegemea Bwana. Wametoka kwenye Pasaka wakasema, bibi, achana na hii. Na hapa ameongea huyu mama, tunacheka kama machekesho. Hizo ndio shuhuda zinazotakiwa katika kusanyiko la Kristo. Wachungaji na wahudumu wa kanisa wakasimama wakasema, binti yetu, achana na hii kitu, mtegemee Bwana. Mfuasi wa Yesu. Vyuma, nasema maandiko, hunoa vyuma. Na Mungu atusaidie. Naenda kuomba. Baba, unajua haja za mioyo yetu. Hakika watoto wako wa kiume na wa kike tumenyosha mikono yetu sasa. Unafahamu hitaji kama lilivyo. Ninakusihi Mungu, kwa neno lako, kwa ahadi zako, kwa uaminifu wako, kwa nguvu zako, mhudumie kila mmoja wetu bila mapungufu kama neno lako lisemavyo. Kutana nasi, tuhamishe hatua moja ya utukufu kwenda hatua nyingine. Tufanye kuwa chachu ambayo tutagusa maisha ya watu wengine, na hii isiwe Betheli tu ya leo, lakini vizazi na vizazi na vizazi kutokana na watu na watoto wako hawa. Ninakuamini na sina mashaka nawe. Naomba katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Mungu awabariki.